Na mimi ni moja kiu yangu kwa sababu nataka nione Yanga wanamkabaje Mpanzu. Mimi ni moja kiu yangu, nataka Yanga watuoneshe wanamkabaje Mpanzu. Sio jeuri hiyo, sio jeuri. Sio jeuri hiyo, ni lulu ambayo sasa sisi tunajivunia. Unaona, nataka Yanga watuoneshe wanamkabaje Elie Mpanzu. Yani nataka watuoneshe unamkabaje Elie Mpanzu. Yaani ukichukua pointi 3 basi na huku unatupa funzo Mpanzu anakabwa hivi. Sisi hapo wala hatuna maneno. Unajua sisi watu wa Simba, watu wa mpira. Ndio maana Yanga, ndio maana yaani mimi mwenyewe najiombea kila laheri nifike fainali, alafu namuombea Yanga kila laheri naye aingie fainali, kwa sababu unaweza kumuombea Yanga kumbe ukajisahau kujiombea wewe mwenyewe, wewe ukafeli. Hiyo inajulikana. Yanga wana timu ambayo yenye quality kubwa sana kwenye ligi ya ndani. Yaani kwenye ligi ya NBC, kwenye CRDB, Yanga wana quality kubwa sana. Yaani kubwa mno. Yaani kubwa ambayo haifichiki. Ukimwona mtu yote anaikataa quality ya Yanga kwenye ligi ya NBC na CRDB, huyo sio mtu wa mpira. Wana quality kubwa sana. Yaani wana quality kubwa sana. Yaani tunapokutana na Yanga, kwangu mimi mchezo na uweka kasi. Yaani na uweka kasi. Yaani Yanga anaweza akashinda, Simba anaweza nikashinda. Ila Yanga akishinda, muona watupe na somo. Elie Mpanzu Nkibi Sawala, Volcano, anavaa vipi? Ni mchezaji mkubwa, anaenda kuamua mechi kubwa, kaenda kuamua mechi hapa. Umeona mechi kaamua na Albasi. So Chama kama kiwango chake kimeshuka, Chama kiwango chake ni kile kile. Ila Chama alienda kugombania namba kwa mchezaji ambaye yupo bora zaidi yake. Ushasoma. Ni Stephane Aziz Ki. Mimi niliongea kwa msimu ulioisha, mchezaji wangu bora ni Stephane Aziz Ki na Faisal Salum. Umeona? Kwa hiyo kaenda kugombania namba kwa mchezaji ambaye alikuwa bora, afu kipenzi cha Yanga. Umeona? Angalia michezo ambayo Chama acheze afu akicheza Aziz Ki. Umeona? Namba ya Chama utamtafutia sehemu nyingine, lakini sio kwa Aziz Ki. Yaani wewe namba kwa Chama utamtafutia kwa Mzize, utamtafutia kwa Max Nzengeli, utamtafutia kama vile Mudathiri hayupo acheze chini. Umeona? Lakini kwa Stephane Aziz Ki huwezi ukamweka Chama wala kwa Pacome Zouzoua. Ni wachezaji ambao wana quality kubwa sana. Alafu kwa staili ya Yanga wanaocheza Chama ni ngumu sana. Unajua huu mchezo wa mpira unavyouona huu, ukishakuwa sehemu ni yani wewe ni ufunguo, basi muombe Mwenyezi Mungu ufunguo uendelee kufungua hapo hapo mpaka mwisho wa maisha yako. Ndio kitu ambacho alichokifanya kina Paulo Scholes. Umeona? Ni wachezaji wengi sana wakubwa wamefanya. Mimi nimemwona Ronaldinho Gaucho akitoka AC Milan, akitoka Barcelona akienda AC Milan, alienda na jina tu AC Milan, lakini hakuenda na kiwango alichokuwa nacho Barcelona. Lakini Ronaldinho Gaucho angebaki Barcelona, hata kama angekuwa na miaka 50 angekuwa na kiwango bora. Kwa sababu gani? Ni timu ambayo inajua kucheza kwa mifumo yote kumtumia Gaucho. Ndio Chama. Sisi Simba tulikuwa tunajua kucheza kwa staili yote kumtumia Chama. Lakini ukija kuangalia kwa Yanga, Yanga ni timu ambayo ikicheza na muhitaji sana Stephane Aziz Ki kuliko Chama. Kwa sababu gani? Umeona, ni timu yao ambayo wameiandaa kwenye frame, kila kocha akija unakuta Yanga ni ile ile jinsi ya staili ya uchezaji. Sisi hatuhitaji arudi. Sisi kwa sisi hatuhitaji arudi. Ni mchezaji mzuri. Mimi katika mshabiki wake namba 1 Chama, mimi naweza kusema ni namba 1, lakini sihitaji arudi Simba. Mimi sihitaji tu arudi Simba. Na mrespect kokote anapokwenda na kitu anachokifanya Yanga nakizungumzia kwa ubora, lakini mimi sihitaji Chama arudi Simba.